Tunafahamu ya kwamba kila taifa huwa linakuwa na chombo chake cha urushaji matangazo kwa njia ya video, lakini pia audio, ambavyo huwa vina heshima kubwa na vinatambulika kitaifa. Na kwa India huwezi kuitaja tasnia ya habari ama burudani bila kuiacha hii television ambayo inajulikana kwa jina la Colors TV, moja ya television ambazo zina nguvu kubwa sana, lakini pia zina wafuasi wengi sana huko India na huku Tanzania, lakini pia nchi za Afrika Mashariki pia huwa tunaweza kuitazama television hii hapa kupitia vingamuzi mbalimbali. Kwa nini nimeongea yote hayo? Tunafahamu ya kwamba Colors TV huwa inakuwa na vipindi tofauti tofauti vya kiburudani, ikiwemo vile vipindi ambavyo mastaa wengi ama nyota huwa wanaitwa pale stejini, lakini pia wanaonesha uwezo wa vitu ambavyo wako navyo, ikiwemo kucheza mziki pamoja na kuimba. Lakini sasa moja kati ya Watanzania ambao tunafahamu kwamba amepata fursa na kwenda huko India, na si mwingine bali ni Kili Paul. Yeye bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamepata fursa hiyo adhimu ambayo ameweza kuperform pale kwenye stage hilo la Colors TV. Lakini pia kitu ambacho amekifanya sasa Kili Paul ndo kimepelekea mambo mengi kuanza kuongelewa huko mtandaoni mara baada ya kuwainua wale majaji ama watu ambao pia wanahusika katika kutangaza na kuendesha kipindi hicho hapo, mpaka wenyewe hawakuamini kile ambacho Kili Paul ameweza kukifanya pale. Lakini pia kitu ambacho kimependezesha zaidi ni kwamba moja kati ya watu hao ambao wameguswa, wameshikwa, wamependezwa na ile performance ama show ambayo ameifanya Kili Paul ni pamoja na Norah Fatehi. Tunafahamu ya kwamba Norah Fatehi ni moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa muziki, na pia amewahi kufanya collab kubwa sana na msanii kutoka Next Level Music, na maanisha CEO mwenyewe wa Next Level Music Rayvanny, ambao walitoa wimbo wao unaojulikana kwa jina la Pepeta, ambao ulifanya vizuri si tu kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini pia huko India ulikimbiza kinoma noma. Sasa Norah Fatehi pia ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuvutiwa na kile ambacho Kili Paul ameweza kukifanya na kukionyesha pale kwenye stage. Kama tu ambavyo unatazama hapo kwenye kipande hicho cha video, Norah Fatehi anaonekana kuruka na kufurahi kinoma noma, kitu ambacho sio rahisi kuweza kukifanya kwa mtu haswa kutoka mataifa tofauti kabisa na hayo ambapo wenyeji wa Kili Paul wapo, na maanisha India. Hiyo ni heshima kubwa sana, lakini pia ni kitu kikubwa sana na ni fursa kubwa sana kwa Kili Paul ambayo inaweza kumfungulia milango zaidi na zaidi. Licha kwamba tunatambua Kili Paul ameshaweza kulamba mpunga kwa kufanya tangazo moja pale la kampuni hii ya michezo ya kubashiri, na pia hatujajua kama kuna deals nyingine ambazo ameweza kuzilamba huko, lakini tunafahamu ya kwamba hiyo ni moja ya fursa ambayo tayari ameweza kuipata huko, na moja kwa moja lazima imemuingizia kitu fulani hivi, hawezi kuwa hivi hivi bure bure. Lakini pia uzuri ni kwamba Colors TV wameweza kulitambua na kulithamini zaidi mpaka wameweza kushare kipande hicho kifupi cha video kwenye ukurasa wao wa Instagram, lakini pia na kutangaza lini kipindi hicho kitarushwa na watu wataweza kutazama full show, yani show kamili kwenye television yao ya Colors TV, na kwamba wameandika pale kwamba show hiyo itaonyeshwa siku ya Jumamosi, lakini pia mpaka Jumapili mishale ya saa 2 usiku kwa upande huo wa India. Na tunafahamu ya kwamba India tofauti kidogo masaa na huku nchi za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo basi hiyo ni fursa adhimu, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho Kili Paul ameweza kukionyesha. Tunafahamu ya kwamba jamaa amekuwa akionyesha vipaji vyake vingi sana, ikiwemo kuigiza, lakini pia kufanya burudani za ukweli, ikiwemo hiyo burudani ya kucheza. Na jamaa kiukweli, ukiangalia kwenye ngoma za Kiafrika ama nyimbo za Kiafrika, jamaa anafiti kinoma noma. Lakini kitu ambacho kimewashangaza mpaka Wahindi ni kwamba mpaka nyimbo za Kihindi anazicheza vilivyo, na ni kitu ambacho kimempelekea kuwa na wafuasi wengi sana, haswa kwa upande huo wa taifa la India kuliko hata nchi ambayo anatokea. Bwana, hii ni noma sana. Lakini pia tunapenda kumpa pongezi bwana Kili Paul kwa kile kitu ambacho ameweza kubarikiwa na kukionyesha kwa watu wengine. Fursa zake ambazo anazidi kuzizalisha ni fursa pia kwa Watanzania wengine kuweza kuonekana na kujulikana kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vipo kutoka taifa la Tanzania. Unaweza ukatoa maoni yako hapo, umeonaje jinsi ambavyo Kili Paul amecheza hapo? Amefunika kweli kweli ama amezingua? Lakini pia unaweza ukaona mastaa wengine hapo wadogo wadogo, hao wote bwana ni watu wa content creators, hao ni watu wakubwa kwa upande huko wa India. Na lakini pia Colors TV wameweza kuwa mention pale na kuwa tag. Unaweza ukapita pale kwenye Instagram account ya Colors TV ukabofya majina yao pale ukaweza kuwaona ni wakina nani. Lakini pia wengine hapo ni waigizaji, lakini pia ni watu maarufu pia. Hivyo basi hiyo ni fursa kubwa kwa Kili Paul, sio kwamba anaenda kucheza tu na watu wengine wa kawaida, no, jamaa anafanya hizo content na watu wakubwa ambao pia hata India wana thamani kubwa na wanajulikana kinoma noma. Hii hapa ni Msasa Media. Kama tu haujasubscribe basi ni vyema kusubscribe ili tu pindi ambapo tutaupload kitu kingine basi utapata kujuza kwamba kuna kitu, hivyo ni vyema ukaja kukitazama. Tupo Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia bila kusahau TikTok ambako tunatumia jina la Msasa Online. Huko kote kuna mahabari na vitu tofauti tofauti ambavyo vitakujuza, kukuburudisha na kukuelimisha, na utapata kumaliza siku yako vizuri kabisa ukiwa nasi Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.
Them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.